Kosea kuitafsiri, linabakia kuwa neno kama maneno mengine. Ni lazima ulete ujumbe uliokusudiwa na mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza katika matumizi ya leo. Sikiliza nikwambie, hakuna kitabu kingine kinalingana na Biblia. Nikwambie kitu kingine, vyote kama Biblia. Walikuweko wafalme wa Rumi, walitaka kuiteketeza Biblia, wameteketea wao. Biblia imebaki, neno la Bwana limebaki. Sema amina tena. Alafu nataka nikwambie kitu kingine, Biblia ina ukweli mwingi kuliko vitabu vya taaluma zote duniani zikiwekwa pamoja. Biblia bado inabaki ina ukweli mwingi. Taaluma zote za dunia zinaishia sura ya kwanza na ya pili tu ya kitabu cha Mwanzo, kuanzia ya tatu mpaka Ufunuo ni Biblia peke yake. Udaktari wako unaishia sura ya kwanza tu, uinjinia wako unaishia sura ya kwanza na ya pili tu. Yaani kila kitu kinaishia sura ya kwanza na ya pili. Ukianzia sura ya tatu, habari za anguko la mwanadamu na kuendelea, hakuna kitabu kingine kimeandika. Nataka tena nitambe kwa jina la Bwana, Biblia ina ukweli mwingi kuliko vitabu vyote vikiwekwa pamoja. Kusanya sayansi yote, kusanya sayansi ya jamii yote, kusanya jiografia yote, kusanya vitabu vyote vya madaktari, kusanya aina zote za madaktari, kusanya wainjinia wote, kusanya kompyuta yote, hata artificial intelligence bado haina akili kumzidi Mungu. You might know the right way of worshiping. Unaweza ukamjua Mungu wa kweli, lakini usijue njia sahihi. Sio tu kumjua Mungu wa kweli, njia sahihi. Kumwabudu Mungu na mafuta, kumwabudu Mungu na chumvi. Ni kweli unasema ni Mungu wa mbinguni, lakini njia unayotumia kumwabudu sio yenyewe. Utaishia polini wewe. Utaishia polini. Haitoshi tu kujua Dar es Salaam, lazima ujue na mabasi ya kufikisha Dar es Salaam. Unaweza ukajikuta unapanda bajaji halafu ukaishia pale juu. Hatuendaki na bajaji Dar es Salaam. Haleluya. Semeni amina wote. Semeni amina wote. Semeni amina wote. Mungu wetu haabudiwi makaburini. Yeye ni Mungu. Mungu wetu haabudiwi kupitia mama yake. Mungu wetu anaabudiwa Yesu kupitia Yesu basi. Haabudiwi kupitia mama yake. Ala, kwani nikisema hivi unafikiri nasema watu? Swala la kuabudu kupitia Maria lilianza mwaka wa 590 kabla Ukristo haujagawanyika. Kwa hiyo ukikasirika wewe una tatizo, hujui historia, kasome shule. Toka hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu wetu sisi humwabudu kupitia watakatifu, never. Yesu wetu sisi humwabudu kupitia maaskofu, never. Yaani yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Sema amina. Mimi natangaza Yesu ni Mungu. Na ajaje kusema mimi sijaja huku kwenye Ukristo kufata mtu, nimekuja kumfata Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Semeni amina. Semeni amina wote. Yesu ni Mungu. Wachungaji, hubirini Yesu ni Mungu. Hubirini Yesu ni Mungu. Hubirini Yesu ni Mungu. Ukisema Yesu ni mtume, ukisema Yesu ni nabii, ukisema Yesu sijui ni mwalimu, hayo mambo yote ni ofisi zake ndogo ndogo, lakini ofisi yake kuu ni uungu wake, ni uungu wake, ni uungu wake. Kwa hiyo natangaza Sumbawanga, hatujamfuata mwanadamu, tumemfuata Mungu. Na ndio maana hebu nataka nikwambie, hakuna Mungu anayekaa ndani ya watu wake, lakini Yesu anakaa mioyoni. Ni Mungu peke yake anaweza kukaa ndani ya moyo. Yesu wetu sisi anakaa ndani. Unaniona hivi narukaruka hapa na suti, huko ndani yuko Yesu. Yaani nimejaa Yesu hapa, nimejaa Yesu. Sema amina. Ndio maana nawaona wananiudhi kabisa watu wanaobeba eti upako wa chumvi. Mungu wetu huwezi kumweka kwenye mfuko hivi.
Dhambi iko ndani ya kanisa nyingi, ni lazima iondolewe ili Yesu atukuzwe. Dhambi iko nyingi ndani ya kanisa.
Ni lazima iondolewe kwa gharama yoyote, na bila kujali nani anaishikilia. Anayeishikilia ataondoka nayo, bila kujali cheo chako, bila kujali jina lako. Mwenye kanisa ni Yesu, anayemiliki kanisa ni Yesu. Hakuna askofu wala mchungaji wala mwangalizi wala mwinjilisti mwenye hati miliki ya kanisa. Patent ya kanisa ni Yesu mwenyewe na damu yake iliyomwagika msalabani.
Yesu Kristo jina lake halijawahi kuishiwa nguvu zake. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu hahitaji kisaidizi chochote. Yesu hahitaji msaada wowote, na wala hatuhitaji visaidizi vya imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani haiwezi kusaidiwa na mafuta, imani haiwezi kusaidiwa na chumvi, imani haiwezi kusaidiwa na vitambaa. Faith is intuitive. Imani ni kitu cha ndani ya roho, hakiwezi kusaidiwa na material ya kushika mkononi. Sumbawanga, natangaza ya kwamba sasa tupo kulirudisha sanduku la agano katika kambi ya Waebrania. Lazima Mfilisti aondoke, lazima shetani aiachie Sumbawanga, lazima shetani aiachie Rukwa kwa jina la Yesu.
Ibada ya kweli. Naomba unayeandika, andika somo hili, ibada ya kweli, true worship. Asanteni sana watu wa Marekani pamoja na Australia na China na Urusi na sehemu zote, kama nilivyowaambia. Asanteni sana wote ambao mko pamoja nasi katika TV, na Mungu awabariki. Naomba sasa uwe pamoja nami kwa muda mfupi. Ibada ya kweli. Ndugu zangu watu wa Sumbawanga, mwanadamu ameumbwa na sehemu tatu kubwa. Ya kwanza mwili. Mwili ndio unabeba kila kitu. Ya pili nafsi, kwa lugha nyingine moyo, the soul. Na ya tatu ni roho. Asante. Naomba sasa unisikilize. Hizi sehemu zote tatu, kila moja ina kazi yake. Mwili unabeba huyu mtu, ni ule udongo ambao unapata pumzi baada ya roho kuingia. Nafsi ni kituo cha maamuzi, ndipo penye dhamiri, center of decision making. Roho yenyewe ni kwa ajili ya ibada, is divine oriented. Sasa nisikilize kwa makini. Kwa asili mwanadamu ameumbwa wa ibada, na Mungu alituumba kwa makusudi makuu yafuatayo. Kwanza, ili tumwabudu, na pili, kwa ajili ya ushirika, fellowship. Mungu si mpweke na hapendi upweke. Adamu akiwa Eden, maisha haya ya kumwabudu Mungu yaliendelea vizuri. Tatizo lilikuja baada ya anguko. Anguko lilipotokea likamtenga mwanadamu na muumba wake. Shida iko hapa. Ni lazima kuabudu, ni lazima. Ndio maana tunasema hakuna mkomunisti halisi, hakuna mtu Anayesema hakuna Mungu hayupo, a real atheist hayupo. Ni theory tu, ni nadharia, lakini ukweli kabisa haiwezekani, kwa sababu utu wa ndani wenyewe uko kwa ajili ya kuabudu. Wachina pamoja na kuwa na ukomunisti hawajawahi kuacha dini yao ya Confucius. Warusi pamoja na kupita kwenye ukomunisti hawajawahi kuacha dini yao ya Orthodox. They are Orthodox mpaka leo. Hakuna, there's no true atheist. Hakuna mtu kweli ambaye eti anasema hakuna Mungu. Ni maneno hapa, lakini intuitively kwa ndani mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya ibada. Sasa tatizo linakuja, anayeabudiwa alipokosa mawasiliano na huyu anayeabudu, ndipo kutangatanga kukaja. Watu wakaanza kuabudu chochote alichokiona na kukidhani ya kwamba kitamsaidia. Watu wakaabudu nyota, watu wakaabudu milima, watu wakaabudu jua, watu wakaabudu mwezi. Wakatoka huko watu wakaabudu marehemu, mababu, ibada za mizimu na vitu vingi vikazaliwa. Mpaka sasa tunapoongea, ziko ibada duniani za kutisha, na wengine wanamwabudu shetani moja kwa moja, Satanic Church. Wafuasi wa Anton Szandor LaVey tangu aanze kanisa hili mwaka wa 1966, sasa lina wafuasi wengi duniani, Satanists wanamwabudu shetani. Ninachokiongea hapa ni ile kazi ya roho ya ibada. Hii huwezi kuiondoa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo Yesu anapokuja, haleluya, pamoja na mambo mengine yote, yani ukombozi, hatuondolewi dhambini tu, lakini wokovu unatuleta pia kwenye ibada ya kweli. Wokovu halisi lazima umlete mwanadamu kwenye ibada ya kweli. Narudia tena, true, yani wokovu wa kweli, wokovu wa kweli. Nitumie neno zuri zaidi, Ukristo wa kweli, ili wote tuelewane. Ukristo wa kweli lazima umlete mtu kwenye ibada ya kweli. Nisikilize kwa makini. Uko mjadala mkubwa hapa kati ya Yesu na mwanamke Msamaria. Huyu mama ni kahaba tu, amekuwa na wanaume watano, sasa naye wa sita. Na Yesu yuko kisimani, anamkuta huyu mwanamke, anamwambia nipe maji ninywe. Sasa tunaangalia progression, hatua mbali, tunaangalia mwendelezo wa namna mwanamke huyu alivyoanza kujifunza huyu mtu anayeongea naye ni nani. Kwa hiyo awamu ya kwanza huyu mwanamke akamtazama Yesu kama Myahudi, anasema hivi, inakuwaje wewe Myahudi mwanamume kutaka maji kwa Msamaria, tena mwanamke? Hana habari kabisa Yesu ni nani. Yesu akapiga hatua akamwambia, ungalijua ni nani anayekwambia nipe maji ninywe, ungemwambia yeye angekupa maji yaliyo hai. Mwanamke akashtuka akasema, umeyapata wapi maji yaliyo hai? Akaenda second assumption, akaenda kisio la pili, akasema, kwani wewe u mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu Alianza kumwona kama Myahudi, sasa ametoka hapa anamuona mkubwa kuliko nani? Ibrahimu. Akamwambia u mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu aliyetupa maji haya tukanywa, yeye akanywa na wanaye akafa. Wewe umeyapata wapi maji hayo? Sema amena. Akamwambia mama huyo, akasema nipe hayo maji ninywe ili nisirudi tena hapa kuteka. Yesu akapiga hatua zingine, maana anataka mpeleke mpaka elewe ni nani anaongea naye. Akamwambia sasa, ili nikupe hayo maji, nenda kamuite kwanza mmeo. Ehe. Amina. Yule mama akawa mkweli, akasema sina mme. Na Yesu akamwambia umesema kweli, maana umekuwa na waume watano, hata uliye naye sasa si mme wako. Akapiga hatua mwanamke huyu, akasema naona unabii. Kwa hiyo ameanza kama mtu tu, baadaye ni mkubwa kuliko babu yake Ibrahimu. Sasa anadhani ni nabii. Sijajua wewe Yesu huwa unamtazamaje. Sijajua wewe Yesu unamtazamaje. Na kinachoamua unamwelewaje Yesu ni aina ya ibada ulionayo. The way you worship, the kind of worship you do. Aina ya ibada unayoifanya, aina ya ibada mwanadamu anayoifanya ndiyo inatuelezea ni Mungu gani aliye naye. Sikilize sana kwa makini. Mwanamke huyu akashtuka, yeye akasema hivi, huyu mama akasema, najua alikuwa na fununu ya dini, najua ya kwamba yuaja Kristo na atakapokuja yeye atatufunulia yote. Akamwambia, wewe, sisi Wasamaria huwa tunaabudu katika mlima huu, lakini ninyi Wayahudi mnatuambia mahali sahihi patupasapo kuabudia ni Yerusalemu. Yesu akamwambia, mwanamke, saa inakuja, nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi, true worship, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na Mungu ni roho. Mungu sio kiumbe. Mungu sio kitu cha kushika, wala huwezi kuweka Mungu mfukoni, wala huwezi kumvaa Mungu shingoni. Yule mwanamke alipofikishwa hatua ile, akakimbia akafikia kilele, na anapokimbia kurudi kule kwenye mji, hawaambii kuna Myahudi, hawaambii kuna mkuu kuliko Ibrahimu, hawaambii kuna nabii. Akawaambia, njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Lazima huyu ndiye Masihi. Kwa hiyo hatua ya mwisho mwanamke akahitimisha, akatambua ya kwamba huyu ndiye Masihi aliyesubiriwa. Sema amina. Sumbawanga, sema amina. Hebu punga mkono namna hii, ndani ya dakika chache mambo ya ajabu yataanza kutokea. Sema amina. Mwanamke huyu akaondoka na ufunuo huu wa kwamba huyu ndiye Masihi. Kwa muda mfupi, hakuwa na maneno mengi, hakuwa na maneno mengi. Maneno yake yalikuwa ni haya: njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Lazima huyu ni Kristo.
Kwa hiyo anapita kila mtaa, njoni muone. Anakwenda mtaa mwingine, njoni muone. Anakwenda mahali pengine, njoni muone. Oho, kumbe kuona ni jambo la muhimu sana. Njoni muone. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia watu wanahitaji kuona, wanahitaji wakione tunachokiabudu. Watu hawawezi kuja kama hawajaona. Watu wanahitaji kuona. Unapowaita waje kanisani kwako, waje waone nini? Waje waone nini? Maana lazima waone. Watu wanahitaji kuona, na Mungu wetu ni Mungu anayeonekana. Mungu wetu sio maruweruwe. Mungu wetu sio falsafa. Mungu wetu sio wa kusikilika na kufikirika. Ni Mungu halisi, ni nafsi halisi. Ukimtafuta anaonekana, na ukimwita anasikia, na ukimwomba anajibu. Sumbawanga, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina mpaka kule. Hey, sema amina tena. Naona dalili za watu kumuona Yesu. Nataka nikwambie katika wiki hili na kuahidi kumuona Masihi, na kuahidi utamuona Masihi, na kuahidi utamuona Mkombozi, na kuahidi utamuona Yesu. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Nataka nione furaha yako katika Bwana. Watu wote wapige makofi na kusema Yesu ni Bwana. Amina. Amina. Sasa mjadala huu wa Bwana Yesu unatupa mambo gani? Kwanza unatupa ibada ya kweli, ibada ya kweli ambayo Yesu ndio ameijadili hapa. Maana mwanamke Msamaria walikuwa wanafanya ibada mlima Samaria, ambako kulikuwa na ndama aliyewekwa mwaka wa 930 wakati Sulemani anakufa. Taifa likagawanyika. Rehoboam mwanae akashindwa kwenda pamoja na taifa. Jeroboam akachukua mataifa 10, makabila 10, na akaweka mungu sanamu juu ya mlima. Kwa hiyo anapoongea Yesu na huyu mwanamke ni miaka 930 imepita. Anaongea habari za miaka 900, ile sanamu iliwekwa miaka 900 iliyopita na Yeroboamu. Kwa hiyo Yesu anazungumza naye, anataka kumrudisha kwenye ibada sahihi. Na mimi jioni ya leo nataka mtu wa Sumbawanga, naongea kwa polepole kidogo, nikulete kwenye ibada sahihi. Na ninataka nikupe ni mambo gani yanatakiwa ili ufanye ibada sahihi, ibada ya kweli. Mambo gani yanatakiwa? Wangapi wanapenda kufanya ibada ya kweli? Yes. Sasa yako mambo yafuatayo, yako kadhaa, nitaongea matatu tu makubwa. La kwanza, nataka unisikilize ili uweze kufanya ibada ya kweli. Kwanza lazima umfahamu Mungu wa kweli. Huwezi kufanya ibada ya kweli bila kumjua Mungu wa kweli. Naomba useme amina. Unahitaji kwanza umjue Mungu wa kweli. Na hapa kuna mjadala. Ziko dini mbalimbali. Ukiwauliza Wabudha watakueleza Mungu ni nani. Ukiwauliza Wahindu watakueleza Mungu ni nani.
Ukiwauliza Confucius wa China watakwambia Mungu ni nani. Ukawauliza wa Orthodox watakwambia Mungu ni nani. Ukiwauliza wa Shinto, ile dini ya Japani, watakwambia Mungu ni nani. Ukiwauliza wafuasi wa Zoroaster, dini ya Asia ya mbali, nao watakwambia Mungu ni nani. Kila kundi linaloabudu linaelezea Mungu kwa namna linavyomwelezea, na hakuna mtu ambaye anasema mimi siabudu Mungu. Hata wanaomwabudu shetani wanamwita Mungu, hawamwiti shetani, wanamwita Mungu. Kwao wanamwita Mungu. Hakuna mtu anaabudu kitu halafu akakiita jina jingine, dunia yote itamshangaa. Na ndio maana hata wanaofanya ushirikina makanisani kwa kugawa chumvi, kwa kugawa mafuta, lazima waweke kitu cha kiungu pale. Wanasema upako wa mafuta, upako wa chumvi, upako wa kitambaa. Wakiweka neno jingine, wakitoa upako, hakuna mtu atakifuata, maana watu wanajua upako maana yake nini. Kwa hiyo hawezi kuabudu chochote bila kukipa sifa ya kiungu. Hebu sema amina. Na sasa tunayo kazi ya kuifafanulia dunia Mungu wa kweli ni yupi, Mungu wa kweli ni yupi. Na hapa nataka msikilize Sumbawanga, hakuna kumung'unya maneno. Inapofika kumweleza Mungu wa kweli, hakuna kumung'unya maneno. Namweleza Mungu wa kweli bila kumung'unya maneno. Amina. Jambo la kwanza, Mungu wa kweli ni yupi? La kwanza kabisa ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Huyo ndio Mungu wa kweli. Sema amina. Mungu aliyeumba Buddha, Hinduism na vingine vyote vina mwanzo. Aga Khan ana mwanzo. Iko miungu mingi, lakini nataka nikwambie yuko Mungu mmoja ambaye hakuna kitabu chochote duniani kilichowahi kuandika mwanzo wake, wala hakuna kitabu chochote duniani kilichowahi kueleza mwisho wake. Huyu ndio Mungu wa Wakristo, huyu ndio Mungu wa sisi wa Kristo. Sema amina, sema amina, sema amina. Tena na sifa zifuatazo. Ya kwanza, anaweza yote, he's omnipotent. Yeye ana uwezo wote, hakuna kinachomshinda. Huyu ndio Mungu wa kweli. Lakini pia ana sayansi yote, he's omniscience, anajua yote, yeye hahitaji mwalimu. Hilo la pili. Lakini pia yuko kila mahali, omnipresent. Uwe ndani ya basi yumo, uwe ndani ya bahari yumo, yani yupo. Kwa hiyo hahitaji kuwakilishwa na kitambaa, maana yupo yeye kila wakati. Hahitaji kuwakilishwa na keki, yuko kila mahali. Hahitaji kuwakilishwa na udongo, yuko kila mahali. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Mbinguni, yani name it the way you want to name it, lakini bado tunavitupa nje. Mungu anabaki yeye peke yake, hahitaji representative nyingine isipokuwa Yesu. Semeni watu wote amina. Lakini pia yeye ni wa milele, wa kweli. Lakini bado nasema tena, Mungu wa kweli ni yupi? Hapa simungunyi maneno. Mungu wa kweli duniani ni Mungu wa Biblia. Hakuna Mungu wa kitabu kingine ambaye ni Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni Mungu wa Biblia. Yaani hapa simungunyi maneno. Kama kuna mtu ana kitabu kingine nacho kinadai kina Mungu wa kweli, nataka nikwambie hakuna maneno. Tutafika hapo mbele, tutaelewana tu. Mungu wa Biblia ndiye Mungu wa kweli. Na Biblia, nataka niseme hapa, hakuna kitabu kingine duniani kinalingana na Biblia. Hakipo. Sikiliza nikwambie, Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni maandiko matakatifu. Biblia imeandikwa na Mungu mwenyewe. Namna gani aliandika? Aliandika kwa kuwavuvia watu.
Waandike yale Mungu aliyotaka yaandikwe. Uvuvio, inspiration ni nini? Uvuvio ni tendo la kimungu la kuwafunika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wale walioandika Biblia, ili waandike yale tu Mungu aliyokusudia yaandikwe. Hakuna kitabu kingine kilichoandikwa kwa uvuvio, ni Biblia peke yake. Na katika vitabu vya dini zote duniani hakuna kitabu kingine kinachomweleza asili ya mwanadamu kwa usahihi, ni Biblia peke yake. Katika vitabu vya dini zote duniani na taaluma zote hakuna kitabu kinachomweleza asili ya Mungu kama Biblia. Nataka tuelewane, maana tumefika mahali hata kuna baadhi ya Wakristo wanatilia shaka Biblia na wanasema ya ovyo juu ya Biblia. Sikiliza, nina miaka 56 nasoma kitabu hiki, huwezi kuniambia lolote. Na tena natoka kwenye uchawi usiopimika. Usingeniona hapa kama Biblia isingekuwa neno la Mungu, usingeniona hapa. Na nikisema swala la uchawi, watu wa Sumbawanga ni rahisi kuelewa. Amina. Lakini nataka nikwambie, mimi nisingetoka huko kama Biblia isingekuwa neno la Mungu, nisingeweza kutoka. Sayansi isingenitoa huko, mila na desturi isingenitoa huko, lakini neno la Bwana limenitoa huko, limenitoa huko. Kesho nitashuhudia kidogo wapi nilitoka. Nataka nikwambie uweze kuelewa tena, hakuna kitabu kingine duniani chenye unabii kinachoweza kuandika historia kabla haijatokea. Prophecy is history ahead of time. Ni Biblia peke yake ambayo ilisema wakati wa Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, sura ya 16 ya kitabu cha Ufunuo mstari wa 12, kwamba Frati, mto ulionywesha Edeni, utakuja kukauka kupisha majeshi ya Gogu, yani Russia, Urusi, kuja kuipiga Israel. Miaka 2000 imepita, ninapoongea sasa mto wa Frati umekauka ghafla. Mto Frati sasa umekauka, umekauka. Ingia kwenye Google, the drying of the Euphrates, umekauka mto Frati. Hiyo vitu unavyoiona hiyo inakwenda kutimiza Ezekiel 38 na 39. Gogu ameinuka. Sikiliza nikwambie, hakuna kitabu kinachoweza kuongea mambo ya miaka 2000 ijayo na yakatokea hivyo hivyo. Hakipo kingine ila ni Biblia. Kwa hiyo Mungu wa Biblia ndio mwenye hilo neno. Angekuwa mwanadamu lisingetokea, lakini kwa kuwa alisema Mungu, lazima kila jambo alilolisema lazima. Bwana, una matatizo yako binafsi, ondoka hapa, sema amina. Hakuna halafu, hakuna kitabu kingine ambacho wanaokiamini kama kinavyosema kinawabadilisha. Ni Biblia peke yake inayobadilisha maisha. Watu wote waseme amina. Utaniuliza swali, mzee Magembe, mbona watu wanasoma Biblia lakini hawajabadilika? Tatizo ni kwamba wanaoihubiri hawajaitafsiri sawa sawa. Na Biblia ukihubiri ukaikosea kuitafsiri, linabakia kuwa neno kama maneno mengine. Ni lazima ulete ujumbe uliokusudiwa na mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza katika matumizi ya leo. Sikiliza nikwambie, hakuna kitabu kingine kinalingana na Biblia. Nikwambie kitu kingine, hakuna vita vyote kama Biblia. Walikuweko wafalme wa Rumi, walitaka kuiteketeza Biblia, wameteketea wao. Biblia imebaki, neno la Bwana limebaki. Sema amina tena. Alafu nataka nikwambie kitu kingine, Biblia ina ukweli mwingi kuliko vitabu vya taaluma zote duniani zikiwekwa pamoja. Biblia bado inabaki ina ukweli mwingi. Taaluma zote za dunia zinaishia sura ya kwanza na ya pili tu ya kitabu cha Mwanzo, kuanzia ya tatu mpaka Ufunuo ni Biblia peke yake. Udaktari wako unaishia sura ya kwanza tu, Uinjinia wako unaishia sura ya kwanza na ya pili tu. Yaani kila kitu kinaishia sura ya kwanza na ya pili. Ukianzia sura ya tatu, habari za anguko la mwanadamu na kuendelea, hakuna kitabu kingine kimeandika. Nataka tena nitambe kwa jina la Bwana, Biblia ina ukweli mwingi kuliko vitabu vyote vikiwekwa pamoja. Kusanya sayansi yote, kusanya sayansi ya jamii yote, kusanya jiografia yote, kusanya vitabu vyote vya madaktari, kusanya aina zote za madaktari, kusanya wainjinia wote, kusanya kompyuta yote, hata artificial intelligence bado haina akili kumzidi Mungu.
Na tena sio Mungu, haina akili kumzidi binadamu, maana yeye ndio anaitengeneza. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Bado nakupa sababu nyingine. Mungu wa kweli ni yupi? Sio tu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, sio tu Mungu wa Biblia, lakini hapa ndio nalipua bomu zaidi. Mungu wa kweli ni Mungu wa Yesu Kristo. Bas, yani Mungu wa Yesu Kristo peke yake ndio Mungu wa kweli. Wengine wote ni wezi na wanyang'anyi. Ni Mungu wa Yesu Kristo peke yake. Ni Mungu wa Yesu Kristo peke yake. Ni Mungu wa Yesu. Sasa wewe usikasirike na mashetani yako. Mimi ndivyo ninavyoamini na nina uhuru wa kueleza ninavyoamini. Sasa kama na wakwako ana kitu, mlete jukwaani, mlete jukwaani, mlete jukwaani. Hasira ya nini? Sisi Mungu wetu huwa hatumtetei. Mungu wetu anatutetea sisi. Kuna Mungu wengine wanatetewa, sisi Mungu wetu hatetewi. Yeye ni mtetezi wetu. Narudia tena, Mungu wa kweli ni Mungu wa Yesu Kristo, na hakuna mwakilishi wa Mungu zaidi ya Yesu Kristo. Yesu ni Mungu, hakuna maswali. Ukipinga kwa Yesu sio Mungu, una tatizo lako binafsi. Yesu ni Mungu. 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 Wakristo wamechanganyikiwa siku hizi, wanasema ukisema Yesu ni Mungu wengine watajisikia vibaya. Sina tatizo mtu anayejisikia vibaya mwenyewe. Mimi naongea habari ninayoamini jamani. Sasa niache kuongea ukweli kwa sababu fulani anajisikia vibaya? Siwezi kuacha hiyo. Mimi natangaza Yesu ni Mungu. Na achaje kusema mimi sijaja huku kwenye Ukristo kufata mtu, nimekuja kumfata Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Semeni amina. Semeni amina wote. Yesu ni Mungu. Wachungaji, hubirini Yesu ni Mungu. Hubirini Yesu ni Mungu. Hubirini Yesu ni Mungu. Ukisema Yesu ni mtume, ukisema Yesu ni nabii, ukisema Yesu sijui ni mwalimu, hayo mambo yote ni ofisi zake ndogo ndogo, lakini ofisi yake kuu ni uungu wake, ni uungu wake, ni uungu wake. Kwa hiyo natangaza Sumbawanga, hatujamfuata mwanadamu, tumemfuata Mungu. Na ndio maana hebu nataka nikwambie, hakuna Mungu anayekaa ndani ya watu wake, lakini Yesu anakaa mioyoni. Ni Mungu peke yake anaweza kukaa ndani ya moyo. Yesu wetu sisi anakaa ndani. Unaniona hivi narukaruka hapa na suti, huko ndani yuko Yesu. Yaani nimejaa Yesu hapa, nimejaa Yesu. Sema amina. Ndio maana nawaona wananiudhi kabisa watu wanaobeba eti upako wa chumvi. Mungu wetu huwezi kumweka kwenye mfuko hivi. Yaani naposema upako, upako ni nguvu ya Mungu inayokuja juu ya mtu wa Mungu akiwa kazini. Upako ni nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu haiwezi kukaa ndani ya mfuko wa mtu alafu umeweka kwenye chupa unatembea nayo. Wewe mwenda wazimu. Sikiliza, Mungu anakaa mioyoni mwa watu, akaagi mifukoni. Mungu anakaa mioyoni mwa watu, akaagi kwenye chupa. Mungu anakaa mioyoni mwa watu, akaagi kwenye keki. Keki ni kwa ajili ya chakula. Sikiliza nikwambie, mafuta ni kwa ajili ya kukangia mandazi, chumvi ni kwa ajili ya kuweka kwenye mboga, maji ni kwa ajili ya kusafishia vyombo na kuoga, lakini Mungu ni kwa ajili ya wokovu wako, lakini Mungu ni kwa ajili ya usalama wako. Watu wote waseme amina. Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu.
Kwa hiyo watu wa Sumbawanga, sijawaletea mafuta katika viwanja hivi, sijawaletea chumvi katika viwanja hivi, nawaletea Yesu Kristo ambaye ni Mungu, ambaye ni Mungu. Niweke vizuri baba, inanisumbua kidogo. Watu wote piga kelele, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Mtu mmoja akaniambia, mzee Magembe, unaweza kuthibitishaje? Nikamwambia kwanza, kabla ya Biblia ninaweza prove scientifically na kuthibitishia kwanza kisayansi ya kwamba Yesu ni Mungu kabla hatujaenda kwenye Biblia. Maana wewe ni jinga, Biblia huna. Tuje kwenye sayansi, tuje kwenye sayansi scientifically na kuthibitishia Yesu ni Mungu. Hakuna kitabu duniani kinachokataa Yesu hajazaliwa na bikira, vyote vinakubali. Sasa katika sayansi, mbegu ya kike na ya kiume zisipoungana hazaliwi mtu, lakini Yesu kazaliwa bila mbegu ya kike na ya kiume kuungana. Na sayansi inaniambia kila mtu anazaliwa na vinasaba DNA. Sasa na DNA inatokana na X na Y za hao watu kutokea. Sasa X haipo na Y haipo. Sasa Yesu ana DNA gani? Nataka mniambie DNA ya Yesu. Nataka mniambie DNA ya Yesu. Nataka mniambie DNA ya Yesu. Wanasayansi mupo hapa, niambieni leo DNA ya Yesu. Niambieni vinasaba vya Yesu, genetics ya Yesu ni ipi? Genes, ana genes zipi Yesu? Watu wote waseme amina. Malaika akasema kwa sababu hiyo ya kwamba X na Y hazijaungana, hiki kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ana DNA, basi Yesu ana vinasaba vya Mungu, na kama ana vinasaba vya Mungu, yeye ni Mungu. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. Ukimchukua Yesu angekuwepo leo, ukachukua damu yake na damu ya Yusufu ukapeleka Muhimbili kwenye DNA machine, itasoma sifuri, kwa sababu Yesu hana vinasaba vya Maria wala vinasaba vya Yusufu. Wewe unamhubiriki Yesu unampapasa, na kwambia leo Yesu ni mwanaume, hakuna anayelingana naye, na ndio maana hata damu yake ni damu maalum. Sasa nikwambie kitu, kama X na Y hazikuungana, sasa hiki kilichomo humu hivi unaniambia kiliungana kwenye umbilical cord ya Mariamu na yeye? Mwiko. Maana vingeungana, damu ya Mariamu ingeingia ndani yake, Yesu damu yake ingekuwa haifai. Sikiliza nikwambie wewe, hapa tunatembea kwenye sayansi kwanza, ili wajinga wanaokataa Biblia waelewe walau kisayansi. Haleluya, semeni amina, semeni amina, semeni amina. Na ndio maana katika sayansi biology unasikia tendo la kuzaa linaitwa reproduction. It was Jesus reproduced? Hapana. Tendo la kuzaliwa Yesu haliitwi reproduction, linaitwa incarnation. Ni incarnation, sio reproduction, ni incarnation. Kuincarnate maana yake ni kazi ya, ni uungu kuchukua mwili, ni uungu kuchukua mwili. Jesus was not reproduced, he incarnated. Niko bado kwenye sayansi, maana kuna wajinga fulani wanahitaji miaka 20 kuelewa. Ngoja tutumie sayansi kwanza, huenda tukawasaidia. Semeni amina, semeni amina wote, amina wote, semeni amina haraka, semeni amina mpaka kule. Haleluya, semeni haleluya, semeni haleluya. Sio hilo tu, Yesu hajawahi kutenda dhambi. Unajuaje mchungaji? Wanapomshtaki aliwauliza, ni dhambi gani mnanishtaki? Wakasema huna dhambi yoyote, ila tuna tatizo sisi, hatukuelewi unaposema wewe ni Mungu. Sasa tatizo lao ndio liwe la Yesu, ni tatizo lao. Mbona hata leo watu wengi hawaelewi? Sisi tunaoelewa tunaendelea. Kwani wewe utawasubiri wasioelewa? Huwa hatuwasubiri wasioelewa. Mnaona hizi shule, kuna darasa la 4, kuna darasa la 7, kuna form 1, form 2, form 4. Wameweka mitihani. Kwa nini? Inapofika form 4 lazima wapime walioelewa, ili isiyoelewa ibaki huko. Hatuwezi kuendelea kusubiri wote waelewe.
Kwa hiyo tunapigaga tunaondoka. Kwa hiyo na sisi Bwana, anayeelewa twende tusonge mbele, asiyeelewa baki hapo, wala hatuna matatizo. Unayeelewa tusonge mbele, usiyeelewa baki hapo. Kwa jina la Yesu utajua mbele ya safari. Haleluya! Sumbawanga amina, Sumbawanga amina, Sumbawanga amina. Hakuna mwanadamu yoyote, hakuna askofu yoyote, hakuna mwanzilishi wa dini yoyote aliyekufa kifo kwa ajili ya kuokoa watu wake. Waliugua wakauguzwa na wafuasi wao, wakatafuta na dawa ya kuwanywesha wapone, ikashindikana. Kwa nini? Yesu kachukua uhai wao. Lakini yuko mwanaume Yesu anakwenda kufa huku anawaambia, nimepewa uwezo na Baba yangu wa kuutoa uhai na kuutoa tena, hakuna niodoleaye. Yani kwa lugha nyepesi, hakuna aliyemuua, aliutoa uhai na kuutoa tena. Kwisha habari yako. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Huyo anastahili kuabudiwa, hastahili? Anastahili, hastahili? Anastahili, hastahili? Anastahili, hastahili? Sumbawanga, nani abudiwe? Nani abudiwe? Nani abudiwe? Likaja na bomu lingine la mwisho kubwa. Sema amina. Hakuna nabii aliyewahi kufufuka, hakuna mtume yeyote aliyewahi kufufuka, hakuna kiongozi wa dini yoyote aliyewahi kufufuka. Nataka nikwambie, ninapoliongea hili naweka na mkono hapa ili shetani atambue niko kuringa, maana nasema hivi, waanzilishi. Sasa hapa huwa natangaza tangazo na kesho utalisikia. Na nalipitisha sasa, nalipitisha leo, si tunafahamiana, nalipitisha ya kwamba dini yangu mimi inapita dini zote, inapita dini zote. Hamjasikia, hamjasikia, hamjasikia. Dini yangu inapita dini zote kwa sababu nyingi, hata elfu, lakini sababu kubwa kuliko zote ni hii moja. Unataka kuisikia? Wangapi wanataka kuisikia? Wangapi wanataka kuisikia? Na huku wangapi wanataka kuisikia? Tega masikio, tega masikio nikwambie, nayo ni hii: waanzilishi wa dini zote wako makaburini, lakini mwanzilishi wa dini yetu peke yake hayuko kaburini. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Jesus! Watu wa Sumbawanga, siwaletei habari za marehemu Yesu, siwaletei habari za hayati Yesu, na waletei habari za mwanaume aliingia kaburini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mauti ikataka kugeuka uzima, ikamtapika akatoka, na kaburi lake mpaka leo linatangaza hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa. Yuko wapi? Amefufuka kama alivyosema. Haleluya! Semeni amina, semeni amina, semeni amina, semeni amina. Sumbawanga, sema amina. Nataka twende kuomba sasa, lakini kabla sijaomba nikuletee mambo mawili zaidi ili uwe na ibada ya kweli. La pili, lazima ujue njia sahihi ya kuabudu. You must know the right way of worshiping. Unaweza ukamjua Mungu wa kweli, lakini usijue njia sahihi. Sio tu kumjua Mungu wa kweli, njia sahihi. Kumwabudu Mungu na mafuta, kumwabudu Mungu na chumvi. Ni kweli unasema ni Mungu wa mbinguni, lakini njia unayotumia kumwabudu sio yenyewe. Utaishia polini wewe, utaishia polini. Haitoshi tu kujua Dar es Salaam, lazima ujue na mabasi ya kufikisha Dar es Salaam. Unaweza ukajikuta unapanda bajaji halafu ukaishia pale juu. Hatuendaki na bajaji Dar es Salaam. Haleluya! Semeni amina wote, semeni amina wote, semeni amina wote. Mungu wetu haabudiwi makaburini, yeye ni Mungu. Mungu wetu haabudiwi kupitia mama yake. Mungu wetu anaabudiwa Yesu kupitia Yesu basi, haabudiwi kupitia mama yake. Ala, Kwani nikisema hivi unafikiri nasema watu? Swala la kuabudu kupitia Maria lilianza mwaka wa 590 kabla Ukristo haujagawanyika. Kwa hiyo ukikasirika wewe una tatizo, hujui historia, kasome shule. Toka hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu wetu sisi humwabudu kupitia watakatifu, never. Yesu wetu sisi humwabudu kupitia maaskofu, never. Yaani yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Sema amina. Ametupa vitu viwili tu Yesu, viwili tu. Kwanza ametupa roho wake, halafu pili ametupa jina lake. Tunafunga kazi, hatuhitaji kitu kingine. Tukijazwa roho tunatembea kwa jina la Yesu. Kila kitu ni kwa jina la Yesu, kila kitu ni kwa jina la Yesu, kila kitu ni kwa jina la Yesu, kila kitu ni kwa jina la Yesu. Semeni amina wote. Na yeye amemaliza vyote. Kwa hiyo njia sahihi. Kuna watu wanaabudu kwa kuvunja laana. Hiyo sio njia sahihi. Ibada za kuvunja laana, it's not the right way. Kwa sababu Yesu alihesabika laana yeye. Kwa hiyo laana zilivunjwa zote na Yesu. Huna laana wewe. Mbona mmenyamaza? Mnavunjaga nini? Hakuna ibada za ukombozi. Wewe kama unahudhuria ibada za ukombozi humjui Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo mkombozi. Hatuhitaji, hatukombolewi kwa ibada wala hatukombolewi kwa nyimbo. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Hatukombolewi kwa ibada wala hatuabudu kwa deliverance. Ala ufanyiwe deliverance. Ni watu ambao hawajui maneno. Sikiliza, kuna maneno mawili, redemption, deliverance. Redemption ukombozi, deliverance kufunguliwa, na vyote vinaenda pamoja. Huwezi kuwa redeemed bila kuwa delivered. Yaani huwezi kukombolewa halafu naachwa mikononi mwa adui. Deliverance ni kutolewa mikononi mwa adui, na huwezi kutolewa mikononi mwa adui mpaka ulipiwe gharama. Kwa hiyo Yesu alilipa gharama. Baada ya kulipa gharama ametangaza ya kwamba njooni kwangu. Kwa hiyo tulishafunguliwa. Tatizo ni watu hawataki kutoka. Nafasi ya kutoka ipo. Ndio maana hata kina Magembe tuliposikia, nikatoka kwenye uchawi, nikatoka kwenye uchawi, hakuna aliyenifuata, nilitoka. Haleluya, haleluya. Musa anafanya nini Misri? Musa anafanya vitu viwili. Is Moses a redeemer or a deliverer? Musa sio redeemer, Musa ni deliverer. Kwa vipi? Kazi mbili zilifanyika. Damu ya mwana kondoo ni ukombozi. Likaja tendo la Musa kuwatoa mikononi mwa nani? Mwa Farao. Asingewatoa bila redemption. Kwa hiyo unapookoka, maana yako umekombolewa, maana yako umefunguliwa. Wewe bado umeokoka, unaambiwa kuna vitu vingine mpaka ufunguliwe. Wacha utoto. Sisi Yesu alituokoa kutoka nguvu za giza na akatuhamisha kututoa huko na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mimi nimewaambia nahubiri matengenezo. Mchungaji, kama unafanya mambo hayo uyaache mara moja, utapotea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna wengine anakimbiaga mikutano yangu, kimbia, shauri lako. Mimi naendelea kumtangaza Yesu. Haleluya, haleluya. Watanzania wanataka waambie ukweli. Afrika inataka iambiwe ukweli. Dunia inataka iambiwe ukweli. Yesu alisema imekwisha. Haiwezekani wengine wewe wanahitaji kukombolewa wakati ilikwisha. Haiwezekani wewe wengine wanahitaji kufunguliwa wakati ilikwisha. Ukiingia ndani yake, yote yaliyofanyika msalabani yanatimia kwako. Yesu ni Mungu. Watu wote waseme amina. Lazima ujue njia sahihi ya kumwabudu Mungu. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la maana sana ni madhihirisho. Mahali popote palipo na ibada ya kweli, lazima Yesu hulithibitisha neno lake, ulithibitisha neno lake, ulithibitisha neno lake, ulithibitisha neno lake. Kwa hiyo mahali popote ambapo ibada ya kweli ipo, viwete lazima watembee. Mahali ambapo ibada ya kweli ipo, viziwi lazima wasikie. Mahali ambapo ibada ya kweli ipo, majini lazima yaondoke. Hakuna mjadala. Mahali ambapo ibada ya kweli ipo, lazima watu waokoke. Mahali ambapo ibada ya kweli ipo, lazima watu waache dhambi. Hawezi kuwa anasema Bwana asifiwe huku na mimba, haiwezekani. Wengine leo wanaweza kuimba kwaya huku wana mimba, haiwezekani. Ujinga huo lazima uondoke. Haleluya!
Na Yesu anaabudiwa katika roho na kweli, sio katika vitu, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Kweli ni nini? Neno. Kwa hiyo katika roho sawasawa na neno lake.
Inua mkono juu. Inua mkono juu. Inua mkono juu.